My people, my people, njaa mwana malegeza. Jamani, hawa ni Sasso. Unaona hawa Sasso hawa? Hawa ni Sasso. Haya, we pita, pita, pita. Pita, ingiza chakula, pita. Hawa ni Sasso na kama mnavyowaona wamechanganyikiwa na njaa. Tumechelewa kuwapa chakula. Jamani, Sasso wale ndo hawa. Sasso wale ndo hawa. Unamwaga chakula. Funga mikono hiyo kwenye sufuria, chakula kipenye sehemu ndogo tu, kiingie humo. Weka kwenye ubao, weka kwenye ubao, watauana hapo. Weka kwenye ubao haraka haraka. Sasa mpaka wajae, unashangaa nini? Ah, huyu naye ana mambo ya ajabu huyu. Watoe sasa. Tamwaga chakula hicho. Toa chakula nje, weka kwenye bati. Wewe mwenyewe umezubazubaa wewe. Lazima uwa time hawa. Jamani, hapa tuko vitani hapa. Hawa jamaa wakiwa na njaa waelewi kabisa. Hawa ndo Sasso. Woo! Muona mambo hayo? Vita hii sasa, muona matemba yalivyotenga. Lakini hawa bwana bado hatujawapa chanjo ya ndui kwa sababu tulikuwa tumesafiri, kwa hiyo tunategemea kesho ndio tuwapatie chanjo ya ndui. Kama ambavyo unaona, ukishamaliza zile chanjo zako nne zile, hii ya ndui inakuwa haina haraka sana. Ukichelewa pia haina shida, ila usichelewe sana, wataanza kufa. Kwa hivi Jumamosi kesho, Mungu akitujalia, weka kwenye makopo, weka kwenye makopo kwanza ili wapungue pale. Bana vizuri mikono hiyo. Shimo tu la ndoo ndio inabidi chakula kiingie, sio nje ya hapo. Sasso, nao wako stable. Naona ndo wale Sasso wetu wale wenye mwezi mmoja karibu na wiki mbili sasa, wiki mbili wiki tatu. Hawa ndo Sasso wetu. Unaweza kuona mitemba hiyo. Umeona mitemba ilivyotenga vizuri? Hawa ndo Sasso. Ona wanavyogombania chakula. Hii ni shida mno hii, changamoto kubwa hii. Chelewesha tu chakula, mambo ndo yanakuwa kama hivi. Kuna goawei mmoja ameingia humu ndani, tena sio mmoja, wako wawili wameingia humu ndani, inabidi tuwatoe. Jamani, hawa ndo Sasso wetu. Lengo langu ni waonyeshe Sasso hatua waliofikia, lakini kwa bahati nzuri sana tumekutana na vita hii ya chakula, wana njaa. Kwa hiyo tunawapa chakula. Kwani umehamisha pale? Weke mlangoni. Wewe unamwaga chakula wewe bwana, utulie bwana. Unaona mkono wako wewe unamwaga chakula, mikono yako hii. Kwa nini upandishi mkono juu? Unajaza mpaka wapi sasa? Ima unamwaga chakula. Unanisikia? Unamwaga chakula. Sogeza mbele kule, mbona kuna nafasi kule? Sasa hali hii mimi ndo nakuangalia hivyo, ukiwa peke yako wewe chakula kingi kinaenda sana chini wewe. Hamna, sasa kibichi, kibichi ndo kinamwagika, kisio kibichi hakimwagiki. Mikono yako unavyoweka chakula unamwaga, lazima uhakikishe humu unakinga nani. Hapa ndo mahali pa kutilia chakula hapa. Mbona chakula chetu tutakuwa tunapata hasara sasa? Si unaona kule chini chakula kinavyojaa? Pita kachukue chakula wekee kwenye ubao. Mikono ndio inayotia. Ubichi unahusiana nini na chakula?
Umeona eh? Ndio maana nasema kuna umuhimu sana wa wewe kutembelea bandani, usimwachie mfanyakazi peke yake. Yaani utakuwa unapata hasara kila siku. Lazima upite bandani uhakikishe chakula kinawekwaje, mwelekeze mfanyakazi wako. Yaani hata uwe mkali, chakula chako kiwe salama. Vinginevyo utakuwa unamwaga chakula kila siku, unanunua chakula, chakula kieleweki kinakwenda. Lazima uwe mkali, usimamie wafanyakazi wako wanapoweka chakula kwa kuku. My dear, sitaki kurudia kitu, sawa eh? Nenda kule, chombo kile cha mwisho umeweka kimetosha chakula? Eh. Hiki hapa kimejaa chakula? Eh. Kimejaa? Haya. Hicho hapo. Usiruhusu chakula kumwagika, na wewe pia uwe na uchungu na hicho chakula. Umeona hao kuku wa kienyeji wako hapo? Hapo ulipotia umuoni kuku mkubwa huyu? Eh, wako wawili, huyu hapo na huyu mweupe huyu. Huyu hapa. Watoke huyu. This is go away chickens. Wasumbufu kweli yani. Wanaruka fence juu kwa juu. Umeziba kote kwa juu? Hawezi kuvuka tena. Haya. Washike wanipe hiyo sufuria. Washike warudi kule. Hapo nafikiri umeona hapo kwenye hicho chombo hapo. Hautakiwi kukanyaga hapo. Hivyo. Yaani hapo ili washike lazima ufanye kama unawavizia hivi. Ehe. Lete hapa huyo. You, why are you disturbing us? Eh? I'm going to eat you. Wewe mfukuze tu, hata kutoka nje sio mbaya. Mfukuze tu. Mfukuze tu. Wanawasumbua hata sasa huwa wanashindwa kula vizuri. Shika. Yaani huyo mwanaume amekushindaje huyo sasa? Jamani, hawa ndo SASSO wetu kama ambavyo mnawaona humu ndani ni kuna vurugu. Kwa hiyo yes, mazoea kupanda juu. Hapo usikanyage hapo kati hapo. Unaona sasa wanavyokimbia, wanawaogopa. Hapo hapo mbane hapo hapo kwenye kona hapo. Wanawasumbua sana sasa, wanashindwa kula vizuri kwa ajili ya vurugu zao humu ndani. Washike na wale wa mwishoni wale. Hawa ndo SASSO wetu jamani, wanakaribia kufunga miezi 2. Broiler tumeshawauza wote, wameisha. Jumapili kesho kutwa tunaingiza batch nyingine ya broiler. Kwa hiyo ndo hivyo. Nawapenda sana, msisahau kusubscribe, kushare, kucomment. I love you.